Kwenye mkutano wa jopo kazi la kuangazia masuala ya dhuluma za kijinsia na mauaji ya wanawake uliowaleta pamoja wakazi mjini Bungoma, baadhi ya waliohudhuria wametaka sheria kuchukuliwa dhidi ya wanaopatikana wakijihusisha na visa hivyo.
Leo tulitokelezea katika mjadala huu ambao ulikuwa unaendelea na task force ambayo ile president alikuwa ametengeneza, na sababu kabisa ya sisi kuja kutokelezea hapa ni kwa sababu kuna maneno fulani fulani tulitaka tuyatilie nguvu ili yaweze kutendewa.
Ya wamama na watoto wasichana. Si tumefurahia kwa kuparticipate siku ya leo, na tumeona ya kwamba tumepewa hiyo nafasi ya kuparticipate na mambo mengi yameongelewa, FGM imeongelewa, defilement zimeongelewa, physical, aina zote za dhuluma zenye huwa tunapitia zimeweza kufanya nini kuongelewa.
Naibu gavana wa kaunti ya Bungoma Jennifer Matiang amesema serikali ya kaunti itazidi kushirikiana na wadau kuhakikisha masuala hayo yanaangaziwa.
Ni nini haya mambo yanaendelea? Kwa nini tunajaribu kusuluhisha haya maneno lakini yangali yanaendelea? So hiyo ndio kiini na hiyo ndio kitu ambayo hii komiti inajaribu kwenda round kutafuta ili wapate kujua ni nini haswa indakana tufanye ama ni nini hatujafanya vile inataki.
Mwanakamati wa jopo hilo Lina Kilimo amesema maoni yote yatatiliwa maanani katika kuandikwa kwa ripoti yao, akisema visa hivyo lazima vidhibitiwe nchini.
Mambo ya child labor, watoto wanapatiwa kwenda kuuza hawking among the truck drivers. So in this hawking, in the process, tunasikia tu msichana amepotea kwa barabara, kumbe ameshaingia kwa truck tayari. Watoto wanazaliwa yenye hawajui baba yao ni nani. So hiyo cases bado ziko hapa. Na ingine pia tumesikia kumbe kuna kitu inaitwa commercial alcohol. Commercial alcohol within our communities, watu wanapika hii kweli na wanauza. Lakini pia tunasikia wenye wanapenda kukua served, kupatiwa hiyo pombe. Wanaume wanafurahia kama wasichana wadogo ndio wanaserve hiyo pombe hapo pale katika vitongoji duni. So hapo pia wenye anatengeneza hiyo commercial alcohol wanatafuta wasichana kuuzia ndio wapate wateja wengi. And in the process our girls end up being defiled.
Kaunti ya Bungoma imewekewa mikakati kuhakikisha kuwa visa hivi vinapungua. Baadhi ya mikakati ni kama kuhamasisha umma kuhusiana na dhulma za kijinsia, kuwapa usaidizi waliopitia dhulma, kuweka mifumo ya sheria na sera na kushirikisha jamii kwenye mikutano miongoni mwa mikakati mingine. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.